Ni sehemu nzuri ya kuanzia kwenda mbele.
Swali la tatu. Yes, karibu.
Kocha, miongoni mwa sehemu ambazo ni negative ambazo umezizungumza ni pamoja na kiungo Issa Ndala kuonekana kwamba yuko more relaxed kwenye game ambayo inahitaji sana kuwa haraka zaidi, kwa sababu pia kulikuwa kuna mikimbio mingi sana, lakini mbali na yeye kuwa relaxed, alikuwa ni mtu ambaye anacheza sana faulo za hatari. Ameondoka na kadi kama sikosei. Kama kocha kuelekea kwenye mchezo unaofuata na kuzingatia ni mtu muhimu kwenye eneo la chini, ushauri wako kwake ama hata kwa wachezaji ambao wanapata nafasi kucheza kwenye eneo hili?
Nadhani anaanza kuelewa kwamba ligi yetu ilivyokuwa tough na ukiwa pale katikati hauna time ya kukaa na mpira, lazima uachie haraka. Kwa hiyo nadhani yeye atakuwa amejifunza vitu vingi sana kutokana na eneo lake. Ni sehemu ya kutouch 1-2 touch uondoke, sio sehemu ya kukaa na mpira pale watu wanakufikia, unaanza ku get frustrated, unaanza kucheza foul za frustration. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri sana, kwa hiyo tumeweza kuona na tutalifanyia kazi.
Asante, karibu.
Kocha, kuja pale tulipojiwa na utambulisho wako kwamba ni kocha wa strikers wa Azam. Nataka kujua tangu unaanza kufanya kazi yako na tangu unaingia season, hebu kurudi na